Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuko katika juma la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhani na imeafikiana tamaman na siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba kulitokea tukio kubwa, tukio la Ghazwati Badr. Ghazwatu Badr al-Kubra ilitokea ndani ya mwezi 17 na ikawa ni siku ya Juma. Na leo tuko mwezi 17 au Ramadhani 17, siku ya Juma. Kwa hiyo imeafikiana tamaman na vita vya Badri, vita ambavyo kwamba Uislamu ulipata nguvu kiasi fulani na kulipatikana kuwa fulani katika vita kama hivi. Alikuwa ni ansab tuzungumzie al-ibaru fi ghazwati Badr, makusudiwa katika vita vya Badri, lakini nimelitadaraki kuchelewa hilo, ikawa tushaandaa maudhui ya limadha nad'u wala nustajab, na ikawa tushayatangaza, ikawa sasa kubadilisha itakuwa habari ndefu, lakini biidhnillahi alkarim leo darasa letu, leo tutafanya darasa baada al-asri, na darasa letu tutazungumzia ghazwatu Badri al-Kubra. Hatutosoma tafsiri, tafsiri tutaiweka Jumapili insha Allah taala, kesho kutwa, lakini leo baada al-asri tutafanya darasa, na darasa lenyewe tutazungumzia ghazwatu Badri al-Kubra. Hatutazungumzia bitafsil, lakini tutaangalia baadhi ya vipengee, lakini tutoke na picha fulani kuhusiana na vita hivi vya Badri. Leo insha Allah taala biidhnillahi alkarim tutazungumzia limadha nad'u wala nustajab, kadhia muhimu sana ambayo kwamba swali hili kila mmoja na hakika yuwajiuliza, limadha ad'u wala ustajab, kwa nini naomba nasijibiwi? Na Mtume Mola Subhanahu ashasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Limadha nad'u wala nustajab, kwa nini twaomba hatujibiwi? Una adhiya kadha ambazo kwamba waziomba tikraran pengine, lakini Mola hajakujibu. Ni kwa nini hajakujibu? Kuna matatizo gani? Kuna hikma gani? Insha Allahu taala haya ndio itakuwa ni maudhui yetu ya leo. Lakini kabla ya kuzungumzia limadha nad'u wala nustajab, tuiangalie hii ni aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, aya ambayo kwamba iko katika surati al-Baqara. Aya hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiingiza katikati mwa aya za saum, na bali si aya za saum, aya za saumu ya Ramadhani. Mola aya hii ameiingiza katikati, wala haizungumzi chochote katika hukumu za Ramadhani au hukumu za saum, lakini imeingia tu katikati mwa aya kama hizi. Na tunajua Qur'anu jinsi ilivyo, tulielezea katika darasa zetu za tafsiri kwamba Qur'ani ina tanasub, ina kushikana mwa ayat, ina kuumana, haiyatani. Kwa lazima madha waraa dhalik, kuna nini katika aya kama hii? Niliwatolea mfano yule mmoja alisoma aya ashamsu Walqamaru bihusban wanajmu washajaru yasjudan. Sasa ashamsu walqamaru bihusban, ashamsu walqamar ni mtu na nduye, ni vitu vya tanasubu vaingiliana, ni vitu voana, mwezi na jua. Lakini annajmu nyota, washajaru mti, kuna nini? Najmu nyota na mti, wapi na wapi? Lakini ikawa Qur'ani haiwezekani, yani vitu vikimbiane namna hii, lazima kuna tibaq. Lakini ikafuatiliwa, kumbe annajmu iliyokusudiwa hapa haina maana ya nyota. Najmu ni miti ambayo kwamba la saqa laha, miti ile ambayo kwamba yatembea katika ardhi, si ya kusimama. Ashajaru ndio ile miti ya kusimama. Sasa Qur'ani inakuoana aya kwa aya. Sasa angalia aya hizi, kisha kukaja kukaingia wa idha saalaka ibadi anni, Mola anza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Aya zikaendelea, kisha Mola ndo akaja akatuambia wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun, pindi wakikuuliza waja wangu anni, kunihusu mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya yule atakayeniomba. Falyastajibu li, basi watake kujibiwa na mimi. Waliyuminu bina, waniamini mimi, la'allahum yarshudun. Kisha Mola yuendelea na mambo ya somo, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Ikawa ni kama jumlatun mu'taridha, lakini si i'tiradh, kuna hikma fulani. Na moja katika ya hikam ni kuonesha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani yuko karibu zaidi na mja wake. Mtu yuatakiwa katika mwezi wa Ramadhani amuombe sana Mola wake. Hii ndiyo hikma miongoni mwa hikam ambazo kwamba zimefanya aya hii ikaingia katikati mwa aya za saum. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Dua maashira almuslimin, mitume salawatullahi alayhim ajma'in alikuwa ndiyo daab, kana daabuhum ad-du'a, mwendo wao alikuwa ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mitume ambao kwamba ghufira lahum ma taqaddama min dhanbihim wa ma ta'akhkhar, mitume ambao kwamba kwa kazi ambazo kwamba wazifanya wala hawana haja ya kuomba, ni ile wakishafikiria tu wataka jambo fulani, Mola yuko tayari kuwateremshia. Lakini mitume walikuwa mstari wa mbele katika kuomba. Soma Quran, soma surati al-Anbiya, wa Nuhan idh nada rabbahu, wa Nuhan idh nada rabbahu min qablu fastajabna lah. Msome Nabii Allah Nuh asema pindi alipoomba kabla ya hapo, fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake, wanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Sayyiduna Nuh, Qur'ani yathibitisha kwamba alikuwa akimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msome Nabiyullah Yunus alayhi salam, sahibul hut, yule aliyomezwa ni tewa, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin. Huyu ni Nabiyullah Yunus. Msome Daud, msome Zakaria, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah. Huyu ni Zakaria. Msome Ayub, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani adh-dhurr fastajabna lahu, tukamwitikia maombi yake. Hii ni mifano na mengi na mengi ambayo kwamba yaonesha mitume salawatullahi ta'ala alaihim ajma'in taraku baba dua, walibisha mlango wa dua, walikuwa wakimuomba Mola Subhanahu wa ta'ala. Mitume ambao kwamba ghufira lahum, kama tulivyotangulia kusema, hawana doa, ni Mola kuwaitikia kila ambalo kwamba walitaka, lakini alikuwa wakilia kwa kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Soma Ghazwat Badr na tutaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile vita ndio vataka kuanza, ameketi peke yake kwenye kubbe lake, yad'u rabbahu, yamwomba Mola huku akilia, mpaka Sayyiduna Abu Bakar akamwendea Mtume, ya Rasulullah, tosha tosha, Mungu atakuitikia majibu maombi yako. Huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mitume salawatullahi alayhim ajma'in walikuwa wakimuomba sana Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ana matatizo, hakuna ambaye kwamba hana matatizo. Na kama wewe wajiona huna matatizo, hiyo kujiona kwako kwamba huna matatizo, muombe Mola, kwa sababu hayo ndiyo matatizo yenyewe. Hiyo kujiona kwamba huna matatizo, muombe Mola, kwa sababu hayo ndiyo matatizo ambayo kwamba uko nayo. Kama wajiona huna matatizo, basi wakusudie wale ambao kwamba wana matatizo. Limadha nad'u wala nustajab, kwa nini twaomba hatujibiwi? Na Mola ashatwambia ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Ni waadi Mola ameuweka. Sasa ni kwa nini twaomba hatujibiwi? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika Fatawa Arkani al-Islam, kitabu chake hichi, aliulizwa suala kama hili, kwa nini twaomba hatujibiwi? Akajibu, akaelezea maneno mingi katika asbab ambazo kwamba amezitaja Uthaymeen, asema ni kukosekana ikhlasi ya muombaji na kuyafanya maombi ni ada na dasturi. Na hili ndio tatizo kubwa ambalo kwamba tunalo. Mtu hafanyi ikhlasi katika kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu hufanya ni ada tu kwamba baada ya swala rabbana taqabbal minna, mtu ikawa, au saa zingine mtu yuamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala huku yuko WhatsApp yuwa chat, mtu yuamuomba Mola huku yupo Facebook. Sasa mambo yatakuwa vipi namna hii? Lazima kupatikane hudhurul qalb, kuhudhuria kwa moyo. Lazima umuoneshe Mola Subhanahu wa Ta'ala anta fi masil haja, kwamba una dharura, una dhiki, wa muomba Mola Subhanahu wa Ta'ala biqalbin hadhir, kwa moyo ambao kwamba umehudhuria. Sawirisha tu kama una matatizo yako, pengine waenda kwa kiongozi fulani, kwa tajiri fulani, jinsi utakavyokwenda, utakwenda namna gani, utajikurubisha vipi kwa yule mtu kama yule ili akuitikie maombi yako. Vipi basi Mola Subhanahu wa Ta'ala watakiwa uende vipi? Katika asbab, au hii ni moja mwa asbab ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hufanya mtu asijibiwe maombi yake pindi akimwendea Mola namna hii. Katika asbab ambazo kwamba zafanya tusijibiwe maombi yetu alizozitaja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, asema ni kula dhulma. Kula dhulma, watu hula sana dhulma. Dhulma kwa kila sampuli, dhulma kwa mayatima, dhulma kwa riba, dhulma kwa kadhaa, dhulma kwa kadhaa. Hii ni moja mwa asbab ya kukufanya wewe usiitikiwe maombi yako. Soma hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, kisha mwisho yamalizia thumma dhakara ar-rajul, Mtume akamtaja mtu yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samai ya rabb ya rabb wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kulu min tayyibat, hadithi ndefu iko katika hata 40 an-Nawawiyya imetajwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu ambaye kwamba yutilu safar, yuarefusha safari. Mtu kuwepo safarini ni moja ya kumfanya ajibiwe maombi yake. Hili ni moja la kumfanya ajibiwe maombi yake. Yutilu safara, ash'atha, mchafu, aghbara, ana vumbi, na ni moja ya kumfanya mtu ajibiwe maombi yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala, hadith qudsi yasema ituni sha'than ghabaran, nijilieni mimi hali ya kuwa muko Yani nitawajibu maombi yenu. Ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aizungumzia. Yamuddu yadaihi ila samaa, yuinua mikono yake kuelekeza mbinguni. Hili nalo ni moja ambalo kwamba la kufanya mtu ajibiwe maombi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yastahi idha rafaa abduhu ila samaa an yaruddahuma sifra, Mola yuona haya pindi mtu akiinua mikono kumwekezea yeye airudishe patupu mikono kama ile. Sasa hizi ni asbab za kumfanya ajibiwe maombi yake, lakini Mtume asema wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram, mavazi yake ni haramu, chakula chake ni haramu, wa ghudhiya bil haram, ana ameleleka katika haramu. Fa anna yustajabu lah, vipi atajibiwa mtu kama huyu? Ni kuonesha kwamba aklul haram ni moja mwa asbab za kumfanya mtu asijibiwe maombi yake. Miongoni mwa asbab ambazo kwamba zafanya tusijibiwe maombi ni ile kuwa na haraka ya kujibiwa. Wewe una haraka, wataka ukimwomba Mola papa iwe kama kutoa kitu mfukoni. Mambo saa zingine hayendi namna hiyo, mambo hayendi namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, hujibiwa mmoja wenu muda hajafanya haraka. Wa kaifa ya'jal? Mtume wa masahaba akamuuliza Mtume, vipi mtu atafanya haraka? Qal yaqulu da'awtu wa da'awtu falam yustajab li, ni pale anaposema da'awtu, nimeomba na nimeomba, falam yustajab li, wala sijaitikiwa maombi yangu. Huku ndio kufanya haraka na kujibiwa maombi. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Kisha saa zingine jambo kama waona haujajibiwa, huwa kuna kheri, huwa kuna kheri. Mola saa zingine hukubadilishia akakupatia kitu kingine bora kukuliko kile. Said Muhammad Mutawalli Sha'rawi ana kitabu kita Ad-Du'a al-Mustajab. Katika vitu alivyovizungumzia, yani kuonesha kwamba saa zingine Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuitikii maombi yako, atoa mfano, na hupenda sana Sha'rawi yeye kupiga mfano ambao kwamba iko hai. Asema sawirisha lau mtoto wako wampenda, atakacho uko tayari kumpa. Leo mtoto kama yule amekwambia baba, nataka uninunulie bunduki. Mtoto wa miaka 7 miaka 10, baba nataka uninunulie bunduki. Wewe kama baba na unazo senti, utamnunulia bunduki mtoto kama yule? Kwa sababu bunduki kama ile itakuja italeta taathiri kwa jamii na kwa taathiri kwake yeye mwenyewe. Hutompatia bunduki, pengine utambadilishia, pengine mwangalie vibunduki vya maji vile, baba mimi nitaka ya kikweli. Utaangalia kitu ambacho kwamba yani atapumba nacho mtoto kama yule, lakini hutomnunulia bunduki. Sasa katika mapenzi yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, jinsi anavyotupenda ni pale saa zingine unapoomba hujibiwi. Ya Rabbi, namtaka mtu fulani, pengine wamtaka mwanamke fulani, umempenda, huoni husikii, mimi namtaka huyu ya Rabb. Mungu asema mimi sikupi huyo, kwa sababu itakuja itakuwa ni maafa mwisho kwako wewe, na Mola yuwakupenda, hataki udhurike, hataki uingie kwenye matatizo. Na mifano kama hii ni mengi. Kaifa nad'u wala nustajab, kwa nini twaomba hatujibiwi? Ibrahim ibn Adhami, mmoja katika rijalu sufia, aliulizwa swala hili akiwepo ndiani tu, tarikhi yatuambia yuko sokoni, akaulizwa swala kama hili, akataja iddatu umur, takriban mambo 10 ambayo kwamba ameyataja Ibrahim ibn Adhami, kwa nini kwamba twaomba hatujibiwi. Kwanza alisema araftumullaha walam tuaddu huquqahu, mulimjua Mola Subhanahu wa Ta'ala kisha hamukutii, hamukumtekelezea haki Mola wenu, hamukumtii Mola wenu. Ni moja ya asbabu ambazo kwamba zafanya usijibiwe dua yako. Wewe muomba dua Mola, umeinuka muomba dua alfajiri hujaswali, takuwa vipi mambo kama haya? Waja msikitini mathalan kumwomba Mola, ama wainuka saa 8 za usiku, leo nataka niinuke tahajjud, nataka nimwombe Mola jambo fulani, saa 9 wewe umeinuka ukamwomba Mola, papo kalala alfajiri hukuswali. Araftumullah, mumemjua kwamba Mola yupo Subhanahu wa Ta'ala, lakini wala mtuti'uhu, lakini hamukumtii, hamutekelezi ibada zake. Mola atawajibu vipi maombi yenu? Katika asbabu Ambazo kwamba amezitaja Ibrahim ibn Adhami ni kwamba araftumur rasula walam tattabi'u sunnatah, mumejua kwamba kuna mtumi, mumejua kwamba mumetumiliziwa mtumi, lakini hamukufuata mwendo wake mtumi sallallahu alayhi wasallam. Mtumi yuwafundisha mambo kadhaa, lakini mwenda inhiraf na yeye. Ni moja katika asbaba ambazo kwamba zafanya tusijibiwe maombi. Katika asbab ambazo kwamba amezitaja Ibrahim ibn Adham asema araftumul maut, mumehakikisha kwamba kuna mauti, walam tasta'iddu lah, wala hamukujiandaa na mauti. Kila mmoja yajua atakufa, kuna ambaye kwamba kwenye akili yake yampa ataketi milele. Kila mmoja yajua kama atakufa, na kila mmoja yajua kwamba baada ya kufa kuna hisabu, lakini wala hatukujiandaa. Watu naishu kama yaishu albair, twaishi kama jinsi anavyoishi ngamia, kama jinsi anavyoishi mnyama. Tumejua kwamba kuna kufa, lakini hatujajiandaa na kifo kama hichi. Tumewazika amwat, lakini hatujajiandaa na kwamba kuipo siku kuna sisi tutazikwa, na baada ya kuzikwa tutafufuliwa. Katika asbab ambazo kwamba amezitaja Sheikh Ibn Adhami asema ishtaghaltum biuyubi nnas wa nasitum uyubakum. Na hili ndio tatizo kubwa, mumejishughulisha na aibu za watu mukasahau aibu zenu. Uketufuatilianwa te fulana na nini, fulani yukoje, fulani yuaishi vipi, angalia na dosari fulani. Yani tofuatilia aibu za watu, lakini wewe mwenyewe hujajiangalia kama una nini, una aibu. Na lau utajirudi wewe mwenyewe ujiangalie aibu uliokuwa nazo, hutosubutu kutaja aibu ya mwendani wako. Zamani miji kati ya miji, zamani huko alikuwa pindi ukitaka kumtukana mtu, kuna kiti waekewa. Kwanza ujitaje wewe ulivyo, yani ujieleze wewe mwenyewe, ujitukane wewe mwenyewe, kisha uanze kumtukana mtu. Yani ujielezee zile taksiri zako. Sasa hebu sawirisha mtu kama amejielezea taksiri zake, kisha na wewe atakushambulia namna gani? Sasa hebu kwanza, kabla hujamtia aibu mtu, kabla hujamsema mtu, jiangalie, je, wewe uko sawa? Uko sawa? Kama uko sawa, haya. Na hakuna ambaye kwamba hana aibu, ni Mola tu Subhanahu wa Ta'ala yuwatustiri. Lau Mola ataondosha kutustiri hapa, watu watafedheheka hapa. Kuna ambaye kwamba atakuwa na uso wa kumwangalia mwendani wake. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweka mambo wazi, yani ataondosha ile kumstiri mja wake, kila mmoja atatembea kichwa kiko chini kwa ile haya, kulingamanisha na matatizo ambayo kwamba ako nayo na aibu ambazo kwamba yuko nazo. Maashara almuslimin, tuyazungumzia haya ikiwa tuko katika mwezi wa Ramadhan. Tushaipiga Ramadhani nusu, twakimbilia katika kumi la mwisho, kumi ambalo kwamba laha ma laha min alfadhail, laha ma laha min istijabati dua. Kuna mambo mingi, kuna asbabu nyingi za kufanya Mola aitikie maombi yako, lakini hizi ni asbab za kufanya usiitikiwe maombi yako. Wataka kuitikiwa maombi yako, basi nenda katika njia ya sawa, fata manhaji ya sawa anayoitaka Mtume sallallahu anayetaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na aloiridhia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kujibiwa maombi yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala atatujibu maombi yetu, hasatan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mola tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.